Hii imekuwa ni tofauti kidogo kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini GODBLESS LEMA mara baada ya kuweza kuonyesha moja kati ya picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huku akizungumza kile ambacho alikuwa amekizungumza Nape Nnauye ambaye ni waziri wa habari huyu kuhusiana na Tundu Antipas Lissu alichokizungumza kuhusiana na ishu ya Uzanzibar pamoja na Utanganyika. Sasa kupitia kwenye mtandao wake wa X yeye ameandika hivi na nukuu kile ambacho amekiandika. Sema, Mheshimiwa Rais na kusalimu, nimemsikia Nape akimjibu Mheshimiwa Lissu juu ya ishu ya Uzanzibar na Utanganyika. Usipokuwa makini unaweza kufikiria Nape alikuwa anatetea, lakini ukweli ni kuwa Nape anataka mjadala eneo hili kimkakati ili kuufanya uwaone wao ndio nguzo yako. Fikiria mama, kuna mbunge wa ACT alitaka Watanganyika waingie Zanzibar kwa passport. Nape hakuongea na ilikuwa ndani ya bunge. Nape aliamua kukuza mjadala kimkakati ili majibu yakitoka yaonyeshe udhaifu. Hivi mama, una uhakika ile mipango ya chini chini dhidi ya urais wako ndani yenu imeisha? Anyway, sikukuona Arusha jana, lakini vipi mpango uliokuwakilisha vyema na wafanyakazi walifurahia wadudu hata hawakujali masuala ya nyongeza ya mishahara. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo alikuwa ameyazungumza GODBLESS LEMA ambaye yeye aliweza kushuhudia namna ambavyo kitu kilikuwa kinaendelea pale katika jiji la Arusha, na akawa amezungumzia kuhusiana na hawa wadudu ambao wamekuwa ni changamoto mara baada ya mkuu wa mkoa kule Arusha Paul Makonda akiwa yupo karibu nao hawa wadudu. Lakini pia kuna watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho alikuwa amekiandika GODBLESS LEMA. Sema, kwa nini Lema mara zote umekuwa ukimshauri Samia? Kama wewe kweli ni mpinzani na unatamani serikali ya CCM itolewe madarakani, nilitegemea kwenye madhaifu yao ndio ingekuwa sehemu ya kuchukulia fursa, lakini mara zote umekuwa ukiwashauri ili warekebishe, ili nafasi ya upinzani kuishinda CCM isiwepo kabisa. Lakini mtu mwingine akasema kwamba mitano tena kwa Mzanzibari auze mpaka mlima Kilimanjaro ili akili zetu sisi zikae sawa sawa. Lakini mwingine akasema wadudu watawala Mei moja, Mei mosi kuhusu nyongeza za mishahara, anasema jambo letu lipo pale pale. Mtu mwingine akasema Mei mosi tutaleta wadudu badala ya maslahi kwa watumishi, haki watawala wanadharau sana, wanapata nyumba bure, mafuta bure, kiinua mgongo chote bila kikokotoo, wanapima na wanaweza kupata na mambo mengine mengi sana. Lakini mtu mwingine anasema mimi naona kama Chadema hamtaki kuongozwa na Mzanzibari, haki yenu, lakini wekeni ukabila pembeni na mambo ambayo ya kupinga juu ya miaka mitatu ya Rais Samia Suluhu Hassan. Mwingine akasema njia pekee ya kumaliza ishu ya Uzanzibar na Utanganyika ni kufanya kila liwezekanalo Wazanzibar wabaki Zanzibar na Watanganyika wabaki Tanganyika, na njia pekee ya kutembelea nchi hizo mbili ni passport na visa. Kwa nini muungano uwe wa pande mbili lakini unahusika na upande mmoja? Kwa hiyo hayo ni moja kati ya maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho alikuwa amekiandika GODBLESS LEMA ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini. Mimi naitwa Ezekia Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.